Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii leo kukutana hapa kujadili na kutekeleza shughuli muhimu ya utunzaji wa mazingira, kurejesha hali ya uoto ambayo Mungu mwenyewe aliumba na kutukabidhi. Karibuni sana katika hafla hii. Kuhusu Compass Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Compass Tanzania ni shirika lisilokuwa la kiserikali, lilianzishwa mwaka 2022 chini ya sheria ya NGO namba 24 ya mwaka 2002. Kama jinsi tunavyojua kazi ya kifaa Compass, yani dira. Shirika letu lina ndoto ya kuwa dira ya mafanikio kwa wananchi wote Tanzania, tukianza na mkoa wa Tabora na tuko Shinyanga pia. Kauli mbiu yetu ni Compass Tanzania, tutaitikia njia ya mafanikio. Compass Tanzania, au kwa lugha ya rahisi kabisa tunasema Compass Tanzania, the path to success. Yes. Dira yetu kuona jamii inajengewa uwezo na yenye miradi ya kimaendeleo yenye matokeo makubwa. Kazi tunazozifanya ili kuifikia ndoto yetu, Compass Tanzania imejikita katika shughuli za utunzaji wa mazingira, utetezi wa haki za binadamu, utekelezaji wa miradi yenye matokeo makubwa, huku tukipinga aina zote za unyanyasaji wa kijinsia. Malengo ya shirika: kuhamasisha miradi ya kimaendeleo yenye ushiriki wa wananchi, kufanya utetezi na ulinzi wa haki za binadamu hasa wanawake na watoto, kuongeza uelewa na umuhimu wa uwajibikaji katika jamii na taasisi. Compass Tanzania inatekeleza shughuli zake Tanzania bara. Kwa namna ya pekee tumeanza na mkoa wa Tabora na Shinyanga. Taasisi yetu imetambulishwa ngazi ya mkoa na kupokelewa mapema mwaka 2023 mara tu baada ya kupokelewa na kupewa kibali cha kutekeleza shughuli zake. Taasisi yetu kupitia meneja mradi wa mkoa wa Tabora ndugu Boniface Muhana tulianzisha kitalu cha miti kupitia fedha zetu za ndani. Ndugu mgeni rasmi, leo tumekutana hapa baada ya kupokea maombi ya miche ya miti kutoka katika shule ya Kizigo, chuo cha walemavu Rwanzali na kanisa Katoliki la Mtakatifu Josephine Bakhita. Wadau hawa wote waliomba miti leo, tutaomba kuwakabidhi ili ikiwa ni sehemu ya jitihada ya taasisi kusaidia serikali katika shughuli za maendeleo. Compass Tanzania imeandaa kitalu cha miche takriban 5,000 hapa Tabora na Tinde Shinyanga. Kitalu hiki kina thamani ya shilingi milioni 2,500,000. Kwa maombi tuliyopokea kwa awamu hii ya kwanza tunatarajia kugawa miche 300 yenye thamani ya shilingi 400,000. Zoezi hili litaendelea mpaka kufikia malengo yaliyokusudiwa. Hadi sasa shirika letu linafanya kazi kwa kutumia fedha za ndani kupitia michango ya waanzilishi wa shirika na wanachama tu. Tunashukuru sana kwa utayari wako kukubali kuja kushiriki nasi. Tunaomba kukabidhi miche hiyo. Faida ya miti. Miti hii tutakayo igawa leo ni aina ya mitiki inaitwa white teak. Miti hii inatumika kuzalisha mbao nyeupe yenye thamani kubwa hapa Tanzania na nje ya nchi, mithili ya miti pendwa wa mninga. Miti hii hustahimili ukame, hutoa mazao makubwa baada ya miaka 8 hadi 10, inastahili kuvunwa. Miti hii pia hutoa kimvuli na kuni kwa mahitaji ya nyumbani. Pia tuna miti ya milonge ambayo hutumika kama dawa tiba mbadala na hutoa kuni kwa hifadhi mazingira kwa ujumla. Wito wangu kwa wadau wanaopokea miti hii leo, tunaomba mkiipanda miti hii ni kuitunza ili kazi hii ije ioneshe matunda hapo baadaye kwa kuwa na mazingira rafiki. Tunaomba ofisi za mazingira isaidie kusimamia uendelevu na utunzaji wa mazingira hasa kwa kutunza miti hii tutakayoipanda leo. Tunaomba serikali itambue jitihada hizi za shirika letu kutuweka kwenye kazidata yake ndani ya mkoa wa Tabora na kutushirikisha pale inapowezekana katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tunakaribisha taasisi kubwa za kimaendeleo zinazotoa ruzuku katika maeneo ya Ya utunzaji wa mazingira na haki za binadamu kushirikiana na Compass Tanzania ili kuendeleza kazi hii. Mwisho, tunashukuru wadau wote mliohudhuria katika alfa hii. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Festo Bavuga Kiberiti. Tunashukuru kama tulivyoomba miti kwa lengo la uboreshaji wa mazingira. Tunashukuru tumepokea miti hii kwa lengo la kupanda na kuboresha mazingira yetu kwa lengo la ufundishaji na ujifunzaji uwe ni wenye kuvutia katika taasisi yetu. Kwa hiyo tunashukuru Compass hii, mkurugenzi kuitikia wito wa kutupa miti hii. Hatuna mengi ya kusema, lakini ni shukrani kwa sababu ameitikia wito wa sera ya Tanzania ambayo inasema kata mti panda miti na kuboresha mazingira. Tunashukuru sana, asanteni sana. Na bila shaka hata wanafunzi pia nao wamefurahia, au sio jamani? Wamefurahia jambo hili, ni jambo zuri. Tunashukuru. Kwa kifupi ni hivyo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rehema Midelo, mtendaji wa kata ya Ng'ambo. Tunapenda kuwashukuru shirika la Compass kwa kutuletea miche. Hapa chuoni tumepata miche 100. Tunawashukuru sana kwa sababu ni njia mojawapo ya kuboresha mazingira, kwa sababu miti ni maisha. Tunasema maji ni uhai, lakini miti ni maisha. Kwenye miti tunapata mbao, kwenye miti tunapata oxygen, kwenye miti tunapata vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kupitia miti hii ambayo ni mbao itatuwezesha hata hapa ambapo tuna chuo cha ufundi seremala, tunaweza tukapata mbao kwa ajili ya miche hiyo. Itakapokuwa mikubwa tutavuna, tutapata furniture za hapa chuoni, na tunaweza tukapata hata furniture kwa ajili ya biashara kutunisha mfuko wa chuo. Tunawashukuru sana na tunaomba Compass wasiishie tu hapa, waendelee na kwenye taasisi nyingine kwa ajili ya uboreshaji wa mazingira.
Basi nipende kuchukua fursa hii kama mwalimu wa mazingira kuishukuru kampuni ya Compass Tanzania kwa ajili ya kutuletea miche hii. Wametuletea miche takribani miche 100 ya miti aina ya mitiki. Kama taasisi tunaahidi kwamba miti hii tutajitahidi kuitunza kadri tunavyoweza, na bahati nzuri hapa tuna program za kilimo kwa wanafunzi wetu, itakuwa sehemu ya mafunzo kwao. Lakini pia vile vile miti hii tunajua ina faida nyingi kama kutupa kimvuli, lakini pia tukiitunza vyema baadaye itatupa mbao ambazo zitaendelea kutusaidia sisi kama taasisi. Basi nipende kuishukuru sana kampuni ya Compass, na ambapo watapata miti mingine basi tunawakaribisha waweze kutuletea. Hasa tutakuwa tunahitaji pia miche ya matunda, kwa sababu tuna wanafunzi wanapenda matunda. Kwa kama kuna miche ya namna hiyo mtuletee, tutashukuru sana. Asanteni.
Habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Amos Yosa Mluhogoza, ndio mwenyekiti wa wanafunzi. Kimsingi napenda kuwashukuru wageni wetu kwa sababu mmekuja na mmetufundisha jinsi nzuri ya kupanda miti. Naamini hii miti tukiendelea kuitunza kama walivyorejea kusema, tutapata mbao kwa ajili ya useremala, lakini pia mbao hizo, lakini pia miti hiyo itatusaidia katika kuleta hewa. Kama tunavyoona mwembe wetu hapa, tukisikia joto tunakuja tunakaa hapa tunapata hewa. Kwa hiyo tukizidi kuitunza hiyo miti pia itatusaidia katika hewa na mambo mengine. Tunawashukuru sana na pia tunawakaribisha tena katika chuo chetu cha ufundi na marekebisho Lwanzali. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Rosemary Michael Ndegea, ni mkurugenzi wa Compass Tanzania. Leo tulikuwa tuna zoezi la usambazaji au ugawaji wa miti pia na upandaji katika taasisi tatu ambazo zilituomba tuzipatie miche yetu. Tumeipatia taasisi ya kwanza ni Kanisa Katoliki pale parokia Mtakatifu Josephine Bakita. Pia walionufaika na miche hii ni shule ya msingi Kizigo na pia chuo cha walemavu Rwanzari Tabora. Na kila taasisi ilituomba miche 100 ambayo tumetekeleza hivyo. Kila taasisi imepokea miche yake 100.
Wito wangu kwa kweli au faida pia ya miti hii, hii miti inaitwa mitiki, kwa Kiingereza inaitwa white teak. Inatumika kuzalisha mbao nyeupe yenye thamani kubwa hapa Tanzania na nje ya nchi, mithili ya miti pendwa ya mininga. Na pia miti hii inastahimili ukame sana na hutoa mazao makubwa baada ya miaka 8 hadi 10. Inastahili kuvunwa ikishafikisha miaka 8 mpaka 10 pale. Miti hii pia hutoa kivuli, hutoa hewa safi pia kwa mahitaji ya kuni kwa ajili ya majumbani. Na pia tuna aina mingine ya miti ambayo inaitwa milonge, na yenyewe pia ipo sema kwa hizi taasisi hawakuhitaji milonge, lakini napenda kutoa wito wangu kwa umma kwamba kama kuna taasisi zinahitaji miche aina ya milonge pia tunaweza tukawapatia, ambao pia inatumika kama dawa ya tiba mbadala. Labda nipende kusema pia kwa wadau wanaoendelea kuchukua hii miche, kwa sababu hili zoezi endelevu, tutaendelea kutoa miche hadi watu watakapokuwa wanahitaji ili kufikia lengo letu la miche 5000, kuhakikisha tumegawa miche 5000. Nitoe tu wito kwa wadau hao ambao tayari wamepokea miche leo, ni kwamba tunaomba wakaipande miche hii, pia waitunze ili kazi hii ionyeshe tija baadaye kwamba tulifanya nini na tumefikia malengo yetu. Lengo letu ni kufikia malengo kwa kweli na kuwa na mazingira rafiki. Pia ninapenda kuiomba serikali yetu itoe jitihada pia au itambue jitihada ya shirika letu tunafanya nini, ihamasishe au itoe elimu kwa hizi taasisi zinazozipatia miti na kushughulikia kwa karibu kabisa kuhakikisha hii miti inafanyaje, inakuwa na inakuwa endelevu na tunanufaika nayo. Kwa kweli nipende kuwashukuru sana na pia kukaribisha taasisi zote ambazo zitahitaji miche, inaweza ikatuona Compass Tanzania, ofisi zetu ziko kata ya Kizigo. Kwa mawasiliano zaidi wanaweza katucheki kwenye website zetu au kwa namba ya simu rahisi sana ni 0684 85 15 15. Hapa unazungumza na mkurugenzi moja kwa moja bila kuwa na shida yoyote. Kwa kweli napokea simu muda wowote. Karibuni sana.